Is with me now. Extraordinary how quickly they have turned this all around, but your assessment of how successful it could be?
Well, we've got to be careful not to overpromise just because we're desperate for this vaccine to work. But the team in Oxford have a really strong record going back 30 years, and they have developed a successful prototype vaccine against another type of coronavirus, MERS, which has done well in clinical trials. They've also developed vaccines against plague, malaria. Now, if they don't get early, quick results in the UK, they're considering a trial in Kenya, where the epidemic of coronavirus may well be on the rise. Now, this virus is known, this vaccine is known to produce a strong antibody response, but that doesn't necessarily equate to protection. And we're going to need many vaccines. There are dozens in development. So then we'll need billions of doses and expect a huge debate over which countries and which groups of people get the vaccine first.
Fergus Walsh, thank you.
Ilikuwa ni siku ya tarehe 23 ya mwezi wa 4 mwaka 2020 ambapo taifa la Uingereza kwa mara ya kwanza walifanya jaribio la ile chanjo inayojulikana kama chanjo ya coronavirus. Anayeonekana mbele yako ni raia wa Kiingereza ambaye alijitolea kufanyiwa majaribio ya chanjo hiyo. Lakini hata hivyo, duru za uchunguzi zinasema atawekwa kwenye uangalizi kwa muda wa kipindi chote mpaka pale matokeo wanayoyatarajia yapatikane. Lakini duru za kiuchunguzi nchini Uingereza zinasema ikiwa majaribio hayo hayatoleta matunda katika wakati unaotarajiwa, basi wameichagua Kenya ikiwa ni sehemu ambayo watakayokwenda kufanya majaribio ya chanjo hiyo. Mpaka sasa mataifa ya Ulaya bado yanaendelea kuonyesha ukame wao dhidi ya bara la Afrika katika kufanya majaribio. Na ikiwa inaonekana dhahiri shahiri kwamba hawajakoma na wala kuto kuonyesha dalili ya kuacha, hasa baada ya wiki mbili tu ama tatu zilizopita, wale madaktari wa Kifaransa walizungumza jambo linalohusiana na wao kwenda kufanya tafiti za chanjo hiyo ya COVID-19 katika bara la Afrika. Jambo hilo lililoibua hisia za wanaharakati, wanasiasa na viongozi wa kidini pia kutoka katika kila kona ya bara la Afrika, wakionyeshwa kuchukizwa kwao na mpango ule wa madaktari wa Kifaransa ambao walionyesha dhahiri shahiri kufanya kile wanachokita ni majaribio ya chanjo ya COVID-19 katika bara la Afrika. Jambo hilo lilikemewa vikali sana. Lakini pamoja na kelele hizo zilizopigwa na wanaharakati, viongozi wa dini, mashehe, mapadri, wachungaji na viongozi wa kisiasa, haijatosha kuwanyamazisha viongozi wa bara la Ulaya kulifanya bara la Afrika ni kama sehemu ya majaribio, huku baadhi ya viongozi wa Afrika wakitia pamba masikio yao, wakijiaminisha ama kujitoa fahamu kwamba mataifa yao wameyatoa sadaka. Ninapoyasema haya, ninayalenga mataifa machache. Mataifa yote serikali zao zilizokubali kuchukua udhalimu wa kukubali raia wao wasiokuwa na hatia kufanyiwa majaribio ya chanjo, hali hata wa viongozi hawajui ndani ya hiyo chanjo kumewekwa nini dhidi ya raia wao. Kenya sasa linakuwa ni taifa la tatu katika bara la Afrika kukubali kufanya eneo lake kuwa ni kama eneo la majaribio ya chanjo ya COVID-19, jambo ambalo raia wa Kenya sidhani kama wanalifurahia ama wamelipa baraka, hasa ukizingatia ni miaka michache tu iliyopita nyuma wamekuwa na kisa kinachofanana na hiki. Je, mngetaka kukijua? Ngoja niwakumbushe. Mnamo mwaka 2014 WHO kwa kushirikiana na Wizara ya Afya ya nchini Kenya walileta chanjo zinazosadikiwa zilikuwa ni chanjo za tetanus, chanjo zilizowalenga watoto wa kike peke yake, tena kuanzia umri wa miaka 14. Serikali kwa kutumia Wizara ya Afya ilifanya swala la chanjo ni la lazima kwa watoto wa umri wa miaka 14, pasipo kujua ule mtego uliowekwa ndani ya chanjo hizo. Taarifa zilikwenda kombo hasa baada ya pale mashujaa kutoka Kenya, kutoka katika kanisa la Katoliki wakishirikiana Na wataalam kutoka katika chuo cha Nairobi pamoja na Afrika ya Kusini walipofanikiwa kuchukua sampo za chanjo ile na kuipeleka kwenda kufanya majaribio, ndipo hapo kisanga kilipoibuka ya kugundulika ya kwamba chanjo zile zilikuwa zina vinasaba ama hormones zilizojulikana kama HCG zinazoweza kuzuia mtoto wa kike kupata ujauzito kuanzia umri wa miaka 14 mpaka 48. Waingereza wao wamejipanga kuwaangalia kwa ukaribu zaidi wale watu waliojitolea katika kuhakikisha wanafanya majaribio ya ile chanjo. Wameahidi kuwatazama kwa ukaribu zaidi kila iitwapo leo. Lakini swali ninaloligeuza kwa ndugu zangu wa Kenya ni mpango gani tulio nao, hasa baada ya kusikia taarifa hizi ya kwamba Uingereza wameiteua Kenya kuwa ni sehemu ya kufanya majaribio ya hicho wanachokiita ni chanjo ya COVID-19. Tumejipanga vipi? Lakini upande wa pili tuangazie ni nini kilitokea baada ya mwaka 2014. Serikali ya Kenya, Wizara ya Afya nchini Kenya kwa kushirikiana na WHO walipowadunga sindano za chanjo watoto wa umri kuanzia miaka 14. Hakuna chochote kilifanyika, ingawa baada ya kugundulika madhara makubwa katika ile chanjo, si WHO, si serikali ya Kenya, si Wizara ya Afya iliyokwenda kuwafuta machozi raia maskini ambao tegemeo lao ni watoto. Ninapokwenda kumalizia na taifa la Kenya, inakumbukwa siku chache zilizopita nyuma, ndugu zetu ambao tunawaita ni marafiki walituletea msaada unaoonekana ni msaada wa sukari. Sukari ambayo wataalamu wetu katika taifa la Kenya walipoangalia waligundua ya kwamba sukari hiyo haikuwa rafiki kwa matumizi ya binadamu. Lakini je, nini serikali yetu imefanya? Swali, hao ambao tunawaona ni marafiki, je, ni marafiki kweli ama ni marafiki ambao wanataka kututumia na kutuharibia kesho yetu? Ni wakati wa sisi wa Afrika kufungua ukurasa mpya wa kuaminiana, kuheshimiana na kupeana nafasi. Ndipo tutaweza kumshinda adui ujinga. Ninachoweza kuwaasa raia kutoka katika bara la Afrika na taifa la Kenya, Burundi pamoja na Kongo, tuungane kwa pamoja, tuunganishe sauti zetu katika kukataa kutumiwa na mataifa makubwa, eti kuyafanya mataifa yetu ni kama eneo la majaribio. Viongozi wetu, naomba msikilize sauti za waliowafanya muwe viongozi. Kataeni kutumika. Naam, kutoka hapa TanAfrica TV, sauti iliyokuwa ukisikia ni ya Simon Mzwanda. Nikutakie wewe ndugu yangu, tukutane tena wakati mwingine.